Ndani ya wilaya Mbulu kumekuwa na taarifa ambazo zimeendelea kusambaa na kuzuka taharuki miongoni mwa wananchi juu ya utekwaji wa watoto na kufanyiwa vitendo vya kikatili.
Nikapigiwa simu mimi na mwenyekiti wa kijiji, nikaambia njoo, kuna tukio sehemu, tukio huku Wahama. Nikakimbia nikakuta hawa watu ambao wako kwenye eneo la mazingira. Kufika pale nikakuta wameshazingirwa pale na wananchi. So, sasa tukaanza kuamuamua pale kuwazuia wananchi wasiendelee kupiga, lakini sisi tulipambana mpaka dakika ya mwisho kupambana na raia, kuwazuia raia. Baada ya hapo tukapiga simu polisi, wakaja. Baada ya hapo sisi tukawakabidhi. Tulivyowakabidhi watu wakaanza kupiga yowe pale. Baada ya kuona watuhumiwa wanachukuliwa, watu wakapiga yowe, wakaendelea kupiga mawe.
Sasa Come TV Tanzania tulifanikiwa kuzungumza na baadhi ya wananchi wakazi wa kata ya Bargish ambao walishuhudia tukio la uchomwaji wa gari siku ya Jumatano tarehe 14 Agosti mwaka 2024 kando na vyanzo vya maji. Wananchi hao wamesema walijitokeza watu waliojitambulisha kuwa wao ni maafisa utalii na huku wakiwa wamebeba vitu vyenye ncha kali kama bisibisi, nyundo pamoja na mabakuli katika eneo hilo.
Mimi ni mwananchi wa kijiji cha Bargish Rua, kata ya Bargish, wilaya ya Mbulu. Vile majuzi Jumatano kulikuwa na tukio katika vyanzo vya maji wakati wanafunzi wanaenda shule alfajiri. Wakati wanakatiza mto wakajitokeza watu wasiowafahamu wakimbiza misili ya kuwakamata. Baada ya hapo wanafunzi wakaomba msaada wa kupiga yowe. Baada ya wanakijiji kujitokeza kwa wingi, wale watu walipaa mazingira yasiyojulikana, hivyo hawakuweza kukamatwa kwa muda ule. Siku hiyo hiyo baadaye wakajitokeza, sijajua kama ni wale wale, na wamejibana kwenye vyanzo vya maji, kwenye mtaro wa maji, wakiwa wana bisibisi, bakuli ya kasahani pamoja na nyundo.
Wakati wananchi wanazidi kuongezeka, watu hao walikimbia katika eneo hilo, ndipo wananchi walipowahisi kuwa ni watekaji wa watoto kutokana na matukio kama hayo kujitokeza siku za nyuma.
Mzee, kokea moto, kokea moto hadi chuma iyayuke.
Sasa wananchi kwa kuwa wana hasira na wana matukio yaliyopita, walitaka wale watu wahojiwe na polisi mbele yao, lakini polisi hawakutaka kufanya vile. Baadaye wananchi wakapata hasira, wakachoma gari moto.
Sasa Come TV Tanzania tukaamua kumnyokea moja kwa moja kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara, George Katabazi, ambapo yeye alikanusha kutokea kwa taarifa hizo za kutekwa kwa watoto, huku jeshi la polisi likiendelea na kufanya uchunguzi juu ya tukio hilo. Pamoja na hayo, amesema jeshi la polisi linawashikilia watu 9 kwa mahojiano zaidi ya kuchoma gari la watu waliozaniwa kuwa ni watekaji wa watoto, ikiwa ni pamoja na kuwataka wananchi kutokujichukulia sheria mkononi.
Tunatuma kwamba mtoto ametekwa, lakini sio kwamba ametekwa. Mtoto hakutekwa, alikuwa kama amechanjwa. Sasa tunachunguza kwa nini mtoto huyo alichanjwa. Inaonekana watu wakawa wanahisi kwamba kuna mtu, kwa mujibu wa yule mtoto, kuna mtu anataka kumteka, lakini sasa tukawa tunaangalia ushahidi, je, kweli nani alikuwa anataka kumteka, mazingira. Basi tuchunguze zaidi hizo tuhuma za kuteka. Lakini kwa hiyo watu wakawa bado wana mawazo hayo kwamba huyu mtu alikuwa anataka kuteka huyu mtoto, lakini bado polisi kwa tunaangalia, kwa sababu bado uchunguzi ulikuwa unaendelea, utekaji ukoje na ushahidi ukoje. Kwa hiyo ilikuwa bado ina utata. Kwa hiyo watu kwa hisia wakawa wanajua kwamba kuna mtu mmoja ambaye alionekana maeneo ya huko, wakawa alikuja, inasadikika alikuja kwa ajili ya shughuli za uchimbaji wa madini. Kwa hiyo wakawa wamemtilia shaka, wakajua ni ana nia mbaya, wakajichukulia sheria mkononi, akawa wamemjeruhi. Kwa hiyo amelazwa hospitali pale Mbulu, na vile vile walichoma gari yake. Kwa hiyo mazingira kwa ujumla ndio hayo, lakini bado tunawashirikia watuhumiwa karibia 9, tunaendelea kuwahoji. Sio kweli, mtoto yupo, kwa sababu angetekwa tungejua ametekwa, lakini mtoto yupo. Tumejipanga, tunatumia polisi kata, wakaguzi wa kata, kuendelea kutoa elimu, kwa sababu mtoto huyo yupo, hajatekwa. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wasiendelee kuzua taharuki na kujichukulia sheria mikononi, kwa sababu vyombo vipo, kama wahusika wapo, sababu wangeweza kupoteza maisha ya yule majeruhi bila kuchunguza, na wakichunguza wakuta mtu alikuwa na shughuli zake za kawaida.
Endelea kufuatilia Come TV Tanzania.